Assalamu alaikum mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika. Karibu katika Kesho Bora, kipindi ambacho kinafanya kesho yako kuwa bora kuliko jana, na ni kitu ambacho kinawezekana kama utaungana nasi kutufuatilia kila siku ya Jumanne saa 11 na dakika 30 jioni. Tutajifunza mengi kuona namna ambavyo vijana ama wanawake wanafanya kesho zao zinakuwa bora zaidi. Kwa ushirikiano wa BBT Project 1, project ambayo inahakikisha vijana wanawezeshwa kwa namna moja ama nyingine ili kuzijenga kesho zao zipate kuwa na manufaa zaidi. Na kuambia karibu, na hapa tupo Kibaha Manispaa katika mkoa huu wa Pwani. Tumekuja kumtazama mkulima ama mjasiriamali ambaye anafanya shughuli zake katika mnyororo huu wa thamani katika sekta hii ya kilimo, kufahamu ni kitu gani hasa ambacho anakifanya. Mimi ni mwenyeji wako Maulid Kambaya, nakwambia karibu tena pamoja mpaka tamati. Unaloona hapa unaweza ukasema ni uchafu ama ni takataka, lakini nakwambia hizi ni fedha ambazo zipo hapa. Lakini kwa namna gani unabadilisha udongo huu ama kitu hiki kugeuka kuwa fedha? Yanawezekana kama utakaa nasi katika Kesho Bora kwa ushirikiano mzuri kabisa wa BBT Project 1. Kutoka hapa Kibaha Manispaa naungana na mwenyeji wangu Rafael Lucas, atuambie ni kitu gani hasa ambacho anafanya katika eneo hili. Kumbuka kipindi hewani ni Kesho Bora. Rafael, naukaribisha au unanikaribisha?
Nadhani tunakaribishana, wewe mwenye kipindi na mimi nakukaribisha kwenye eneo.
Mwenye eneo, mwenye jambo lako.
Yeah.
Tumeona kifusi hiki hapa.
Ndio.
Kwa mtu wa kawaida anaweza kusema kwamba ni uchafu umewekwa barazani.
Ndio.
Kwako wewe hii unazungumziaje?
Huu ni udongo ambao tunautengeneza maalum kwa ajili ya kuoteshea miche, lakini pia huu tunautengeneza kwa ajili ya kuoteshea maua, kupandia nyanya. Huu mkoa wa Pwani ama hii mikoa ya mashariki ina tabia udongo wake unakuwa na wadudu ambao wanapelekea magonjwa ya minyauko, hasa minyauko ya mizizi. Tunaita Fusarium wilt na bacterial wilt. Kwa hiyo ukitengeneza udongo huu ama ukitumia udongo huu, haya magonjwa kwenye nyanya ama kwenye hoho ama kwenye mboga mboga unakuwa huwezi kukutana nayo moja kwa moja. Kwa hiyo hiki ni kifusi ambacho ni mali, sio cha kutengeneza barabara, ila cha kutengeneza shamba. Wamama nyumbani wanaopanda maua, wanaopanda mboga, wanataka kutengeneza nyanya, anaweza akatumia udongo huu na ukaweza kumsaidia.
Kwa hapa ulipo tayari, upo tayari ama bado ndo kwanza umepokea?
Hapana, huu umeshatengenezwa, umeshakuwa tayari. Prosesi yake ama hatua zake, huu udongo tunauua kabisa ama tunauua kwa kutumia njia mbalimbali, aidha kwa kutumia mvuke, tuna njia ya kutumia mvuke ama kutumia kuni, tunauchoma, unaungua kabisa. Ukishaungua then tuna darasa letu sasa, project yetu kubwa hii ya mbolea ambayo tunaitengeneza, tunakuja tunaiongeza humu kwa ajili sasa ya kuweka virutubisho vyote ambavyo ni vizuri, ambavyo vinaweza vikafanya ukapanda mche na mche ukaweza kukua.
Mbali ya kifusi hiki ambacho umesema kwamba ni udongo ambao umetengenezwa, lakini kitazama pia naona kuna visafleti hapa ama viroba vipo hapa pia navyo ni sehemu. Alafu kwa mbali naona kama kuna maganda ya ndizi.
Ndio, sisi kama tulivyosema, kila taka kwetu sisi ni fursa. Hiki ni kituo ama hii ndio point ambapo taka hizi zinafikishwa hapa, zinachambuliwa taka ambazo sio rafiki, mfano mifuko, kamba, chuma, vinaondolewa vyote hapa, alafu ndo tunaelekea kule. Kwa haraka haraka tu tunaweza kuona moja ya taka ambazo zinatoka sokoni kwa hapa zikisubiri kuchambuliwa na kuweza kuingizwa kwenye hatua nyingine ambayo ni hatua ya pili, ambapo tunaenda kuzalisha hizi mbolea zetu. Kama nilivyosema, hizi ni baadhi tu ya material ama ya viambata ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza hizi mbolea zetu ambazo ni mbolea za asili kabisa kama nilivyosema, na zinaitwa mboji asili na mboji mwagia. Mboji mwagia tunasema ni mbolea ambazo tunazitengeneza ziko kwenye mfumo wa maji, na mboji asili ni mbolea ambazo tunazitengeneza ziko kwenye mfumo wa unga unga. Mfumo wa unga unga ambao sasa unatusaidia kuweza kurutubisha shamba letu. Hizi taka, hizi kazi ni ngumu, huwezi kufanya peke yako. Kwa kuna vijana ambao tunawaajiri, tunawapa pesa ili pia na wao waweze kujipatia kipato. Wanakusanya zile taka ambazo tunazihitaji, taka ambazo ni rafiki kwa mazingira, kwa shamba pia.
Wanazileta hapa then wanajipatia ujira kwa staili hiyo. Naam.
Naam, hii ni sehemu ya kwanza ambayo inapatikana katika eneo hili. Hapa ni Kibaha Manispaa, na katika eneo hili la Bwana Lucas, hii ni sehemu ambayo ndo anapokelea malighafi zake kwa ajili ya kutengeneza mbolea za samadi ama mbolea za asili kama ambavyo yeye huita, kuna mboji asili na mboji mwagia. Twende tukakuonyeshe hatua inayofuata mara baada ya hapa kupokea malighafi hizi, nini hasa ambacho huwa anakwenda kukifanya ili mradi basi mambo yapate kwenda vizuri kabisa. Nikwambie kwa ushirikiano mzuri wa BBT Project 1 yote yanawezekana, kesho yako inajengwa inakuwa bora zaidi.
Shambani, shambani.
Kama tulivyosema, kile kilikuwa ni kituo cha kupokelea.
Yes.
Sasa tumeshapokea, tumeshachambua pale getini, geti la hisia lile.
Geti la hisia.
Maanake tunakuja sasa kwenye matenki haya. Haya matenki yana vitu tofauti kulingana na malighafi ambayo tunakuwa tumeipokea pale. Umeona? Ehe, kwa baada ya kuwa tumepokea malighafi, kwa sababu tunazo tofauti, zinaingia kwenye kila aina ya tenki kulingana na mahitaji ama kulingana na fermentation jinsi ambavyo tutahitaji iwe. Tukumbuke hizi ni hatua tu za awali kwa ajili ya kuandaa kuelekea kupata mbolea yetu ya mboji mwagia na mboji asilia. Mbolea zote zinaanza kwenye mfumo kama huu. Pengine tungeweza kuona tumeshapokea malighafi kule, tumeshachambua, tumeleta hapa sasa kwenye tenki letu ambalo kama unavyoona sisi hawa wadudu pia wanatusaidia kwenye kuozesha kwa wepesi hizi mbolea zetu. Kwa tutahitaji sana tu waondoke.
Ndio wafungia.
Ehe, kwa tunawafungia hapa ili waweze kutusaidia kuozesha kwa haraka. Kwa wanataga mayai, yale mayai yanapelekea kwamba wanatokea wadudu, inatokea minyoo. Hii minyoo inakuwa na protini. Kwa hiyo inatusaidia kwenye kutengeneza mbolea. Kwa hiyo sisi kwetu kila ambacho kinaonekana katika mazingira haya kina faida. Sisi kila taka ambayo inatokana na mnyama, aidha ng'ombe, mbuzi, sungura ama taka zozote ambazo sio sumu, sio taka mbaya ambazo zikiingia shambani zitatupa matokeo, basi sisi kwetu tunazihifadhi, then tunaendelea na mchakato mwingine kama tulivyosema kifupi. Tusifunue muda mrefu sana, tunawapoteza hawa ndege wetu ambao ni ndege jeshi tunawaita, wanatusaidia kwenye uozeshaji. Lakini pia tuna
Kabla ya kwenda, lakini pia najua mtazamaji huenda akawa na swali, nimsaidie kumuulizia.
ndio.
Hawa wadudu mnawaweka ama inakuwaje?
Baada ya kuwa tumeingiza taka, kuna hatua ya masaa kadhaa tunaacha wazi. Kuna vitu ambavyo tunaviadi hapa, material ambayo tunaadi, tukiweka yanamvutia mdudu, aidha nzi wakubwa ama hawa nzi wadogo kama ulivyowaona. Kwa wakishakuja humu watataga mayai. Wakitaga yale mayai yao sasa yanasaidia kuweza kuendesha mchakato wa uozeshaji, kwa sababu sisi hatutumii kemikali kwenye kuozesha taka zetu. Kwa tunataka taka zetu ziweze kuoza kwa wepesi kwa kutumia njia za asili tu. Kwa hiyo kama ni njia za asili, maana yake kama tutaweka kemikali hapa, maana yake hawa wadudu wetu uweze ukawakuta kwa sababu wako against na chemical. Kwa ndo maana unaona kwamba wapo, pipa limefungwa, lakini still wao bado wanaishi, umeona.
Lakini wapo na wanaishi
Na hata tukifungua tena utakuta wamerudi.
kutoka wengine tena.
Umeona? Hawawezi kuondoka kwa sababu haya pia ni malisho yao. Kwa wanafurahia kukaa humu.
Da.
Ya, kwa hiyo hawa tunaita ndege nyuki ambao sisi kwetu ni faida kubwa ambao wanatusaidia. Wana umbo dogo sana, kama mtazamaji anaweza kuona wana umbo dogo sana, umbo lao ni dogo, ni nzi lakini nzi wadogo wadogo sana, yes.
Wadogo sana.
Lakini
Asi dola ukiingia machoni hao lazima ujifikiche mpaka basi.
hapana, hawa hawana tabia hiyo, kwa sababu tangu umefika hapa wangesha kuvamia, sio wakorofi. Yes.
Kwa hiyo hatua ya pili.
Hii hatua ya pili, baada ya kuwa tumepokea, tumechambua, tumekuja hapa. Mtazamaji anaweza kutaka kujua inachukua muda gani? Kimsingi kila taka ina muda wake. Kila madini ambayo tunatumia hapa yana muda wake wa kuweza kuoza.
Mfano mimi niko zangu nyumbani pale, nikachukua ndoo yangu ya lita 20, nikachukua taka kama ambavyo nimeona hapo nimezikusanya, nikaja nikazifungia katika ndoo yangu ya lita 20.
Ndio. Ndio.
Nikizitoa ningepeleka shambani napata matokeo.
Ndio. Utakuwa umepata mbolea, lakini utakuwa umepata mbolea na mabaki. Lakini utakuwa haujapata mbolea ambayo, mbolea ili iitwe mbolea maana yake ina vitu vingi.
Ina viambata vingi. Tunahitaji nitrogen kwenye mbolea. Tunahitaji phosphorus kwenye mbolea, tunahitaji potassium kwenye mbolea, tunataka zinc kwenye mbolea, tunapata magnesium kwenye mbolea, tunataka calcium kwenye mbolea, tunataka iron kwenye mbolea. Sasa inawezekana wewe hivi vitu ambavyo umevitengeneza, umeviozesha, vikakupa moja tu ya kiambata, labda ukawa umepata tu nitrogen nyingi, lakini utakuwa umekosa hivi vingine vyote ambavyo nimevitaja na kuviorodhesha. Kwa hiyo mkulima wetu sasa wa Kesho Bora unapaswa kujua kwamba huku majumbani tunatumia labda mbolea za kuku ndio zinatusaidia, lakini kumbuka mbolea ya kuku pengine itakuwa na kiambata kimoja tu labda cha nitrogen. Kwa hiyo mche hauishi kwa nitrogen tu, ni kama binadamu, mche ni kama binadamu. Yaani huwezi kuishi labda kwa kula wanga peke yake na ukasurvive.
Nataka protini.
Utahitaji protini, utahitaji vitamin kutoka kwenye mchicha na nini. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hata mbolea iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hili swali ambalo umeuliza ni swali zuri na ni kitu kizuri. Ulicho nacho nyumbani, umekula ndizi, umekula chungwa, umekata mboga, sio jambo jema kwenda kutupa dampo. Kusanya, weka kwenye ndoo yako, baadaye fukia ardhini. Itakapooza kuna kitu itakuwa imekiongeza. Japo hautakuwa umepata kila kitu ambacho kinahitajika kwenye udongo, ila utakuwa umesaidia kwa sababu sio taka sumu.
Mtazamaji, mambo mazuri hayo yanapatikana kupitia kipindi hiki cha Kesho Bora kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Jenga Kesho Iliyo Bora, project namba 1, namaanisha BBT Project 1 ambao ndio washirika wetu chini ya Wizara ya Kilimo. Tuwafikishia ujuzi na taaluma mbalimbali na fursa ambazo zinapatikana katika mnyororo mzima wa thamani katika sekta hii ya kilimo, na hapa namaanisha kilimo cha shambani, lakini pia namaanisha uvuvi, pia ufugaji. Vyote hivi vinakupa fursa kupitia Kesho Bora. Kuijenga kesho yako inawezekana. Ambatana nasi tukuonyeshe namna ambavyo ilivyokuwa rahisi kufanya kesho yako ikawa bora zaidi.
Haya, twendeni shambani.
Tuna matenki mengi na tofauti na malighafi tofauti. Malighafi zingine kama zilivyoonekana ni ngumu, lakini malighafi nyingine hizi zinazalishwa hapa. Hapa unaweza kuona ni malighafi nyingine kabisa ambayo ina muonekano tofauti na ina muundo huu wa maji na mapovu.
Tukitazama tofauti ya pale na hapa, hapa wale ndege nyuki hatuwaoni, na kama wapo ni wachache sana.
Hapa ndege nyuki hatuwezi kuwaona, hawapo kabisa. Na kwao haya mazingira sio rafiki, na ndio maana hawaonekani. Wao mazingira yao rafiki ni yale, na hatua zao zinafanyika kule kule mwanzoni, lakini kwa hatua hii na mazingira haya wao hawaishi hapa. Kuna kuona tunatoa gesi, tunatoa hewa ambayo ina nguvu sasa kwenye hii malighafi. Kwa ndio maana kiumbe hawezi kuishi hapa. Ndio maana na wao hawasogei. Na ukiona hili pipa unaona kama lina joto, baada ya kuwa tumelifungua joto lake ni kali. Umeona tofauti na matenki mengine, tukifungua ukigusa unakuta ni ya baridi pamoja na jua kali. Ukisogeza mkono unaona kama joto ni kali, ni kama anataka kuungua. Kwa hata kama mvua ingekuwa imenyesha kuna ubaridi, lakini hili lingeendelea kuwa tu na joto kali. Kwa mfumo wa material ama wa madini haya na joto, kwa tunaendelea kuyaondoa mpaka ili povu litakapokuja kuisha hapa juu. Ndipo hii mbolea inakuwa imeshakuwa tayari, kama malighafi imeshakuwa tayari. Na hii inachukua muda mrefu zaidi, siku 120, miezi 4 kwa huu mfumo ambao tunautumia. Inakuwa tayari. Ingeweza kufanyika mapema ikakamilika kama tukiwa na mashine za kisasa, mashine kubwa, na imani serikali yetu ni sikivu. BBT mradi unaona hiki ni hatua kubwa, ninaweza kupewa sapoti kwa ajili ya kuweza kuwa na mashine nzuri, kuwa na kiwanda kizuri ambacho kinaweza kafanya maandalizi yakapungua. Miezi 4 ni siku nyingi. Ni siku nyingi sana, lakini angalau ikawa labda ni siku 21 mzigo ukawa umeshaandaliwa, material ikawa tayari na tukaweza kupata material ama malighafi ambayo itaweza kutumika kwenye mbolea.
Umezungumzia swala zima la BBT na kitu ambacho BBT wanafanya ni kusaidia vijana lakini pia wanawake katika sekta ya kilimo, uvuvi lakini pia ufugaji. Mfano kama unapata msaada, sababu serikali yetu pia ni sikivu, ipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuona kwamba wanapenya kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kijana mmoja akifanikiwa atatengeneza fursa ya ajira katika kwa vijana wengine.
Vijana wengi, ndio. Sahihi. Sahihi.
Mfano kwa sasa ni kitu gani ambacho unatamani serikali kusaidia cha kwanza ili basi uzalishaji wako ambao unafanya uweze kuwa na maana zaidi ama na tija zaidi?
Kikubwa kabisa ninatamani sana kukutana na Mheshimiwa Mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye nina imani anasikiliza, anatuona sisi vijana, na ndio maana hata hii hatua mimi nimeifikia ni kwa msaada wake pia kupitia halmashauri zetu hizi zimekuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo natamani kukutana naye hata kwa dakika moja, itanitosha kuweza kufikisha ujumbe wangu, hasa kwenye kuona namna gani tunaweza tukatatua changamoto hasa ya ajira kwa vijana kupitia mfumo wa kilimo.
Umezungumzia msaada ambao serikali ambao unatoa kwa vijana, kuna zile 10% katika halmashauri zile, wewe vipi zile?
Mimi ni mmoja wapo, ndio maana nikashukuru, lakini natamani kupata kikubwa kwa sababu huku ni hatua za awali na mimi niko kwenye ile kundi la awali huku chini, yes. Lakini nadhani kwa matokeo ambayo nimekuwa nayo, matokeo ambayo yanaonekana, nyinyi ni mashahidi, wananchi ni mashahidi, napaswa kuwezeshwa kwenye kiwango kikubwa. Moja, nipate eneo. Tazama hili ni eneo ambalo tuko katikati ya makazi ya watu, napaswa kupata eneo kubwa, eneo zuri ambalo kitajengwa pengine ya kiwanda, hata kama ni kidogo, zitawekwa mashine, umeona, uzalishaji utafanyika mzuri, tutawaajiri vijana wa mkoa wa Pwani, lakini wa Tanzania pia, Watanzania wote wataweza kutumia hizi mbolea.
Aya, twendeni shambani.
Na sasa mtazamaji, twende tukuonyeshe hatua inayofuata mara baada ya hatua ya kwanza, ya pili na sasa tutakwenda katika hatua ya tatu.
Kama tulivyosema, tunazo hatua nyingi, tumejaribu kuonyesha tu kwa kifupi, lakini sasa tuweze kuangalia basi, tumeshatoka hatua zote hizo, tumekuja kwenye huu mfumo wa ndoo. Huu mfumo wa ndoo tunatumia ndoo kwa sababu ni mfumo ambao unaturahisishia kuweza kushika, kuweza kumimina, kuweza kuinua. Kwa hiyo tunatafuta nyenzo ambazo ni nyepesi. Tunatafuta nyenzo ambazo ni nyepesi kwa kushikika, lakini pia ambazo ni rafiki, lakini pia ni salama. Hizi ndoo unaona zina mifuniko. Maana yake ni kwamba haziruhusu mdudu kama nzi. Ndio maana mnaona haya mazingira utajiuliza, mbolea zinazalishwa ni taka, mbona hata nzi haonekani hapa? Maana yake ni kwamba vifaa vinavyotumika ni rafiki, haviruhusu wadudu ambao hawatustahili ama wanaweza kutuletea magonjwa hawaonekani katika mazingira haya. Mfano basi tuweze kuona tumeshachakata pote kuanzia kule. Tunakuja mfano labda katika ndoo hii hapa. Ukitazama hii ndoo sasa tumeshazalisha wadudu wengine.
Au hawa ni wanaita bu.
Ehe, hao hapa kuna buu, lakini kuna funza wa kawaida, lakini kuna lava wale ambao wanakuwa wanabadilisha badilisha maumbo kutokana na mazingira ambao wanakutana nayo humu. Ukijaribu kuangalia hii ndoo sasa ina kitu kizito kama nta. Tumeshapata ile michanganyiko kule yote ya vitu almost 27 sasa inakuja kwenye hii ndoo.
Yeah.
Sasa hapa inakuwa nta. Kwa hiyo itaanza kuyeyuka yenyewe taratibu mpaka inatuletea hata wale wadudu ambao ulikuwa unaona mwanzo walikuwa ni wazima, lakini sasa hivi unaona wamekufa. Maana yake ni kwamba wameisha tengeneza ile mbolea ambayo sisi tunaihitaji. Kwa hiyo yatakuja kubaki mabaki na itakuja kuyeyuka, itakuwa maji. Tumeshatoka kwenye hizo hatua zote, madumu na hizi ndoo. Tumekuja hapa kwenye tenki. Bado hizi zote ni hatua za kwanza, japo ni ndani ya hatua fulani, lakini hii inakuwa ni hatua ambayo ni hatua nzuri, inaweza kutumika kama kipimo cha kuweza kuona mbolea zetu zimefikia kwenye hatua ipi. Umeona, ukitazama hata muonekano uko tofauti kabisa.
Tofauti na kule.
Sasa zile rangi zote tunakuja kupata muonekano huu ambao tukichuja hapa tutakuwa na muonekano fulani ambao ni wa rangi ya kijani.
Tunafahamu ya kwamba kabla ya kwenda kutazama huko Tanzania ama serikali kuna taasisi ama mamlaka ambayo inasimamia suala zima la mbolea hapa nchini Tanzania, na kuna mamlaka nyingine mbalimbali za kudhibiti ubora na vitu kama hivyo. Kwa bidhaa ambayo wewe unazalisha, ithibati imepatikana ili hata kesho na kesho kutwa mkulima ambaye anataka kutumia mbolea hizi ama samani hizi ambazo za asili aweze kuja hapa na kwenda kutumia katika shamba lake.
Ya, kimsingi hatua zote zimepitiwa. Mbolea zimepelekwa mamlaka ya mbolea kwa maana TFRA.
TFRA.
Mbolea zimepelekwa maabara, zimepimwa. Mbolea zetu zote mbili, mboji mwagia ambayo ni mbolea ya maji na mboji asilia ambayo ni mbolea ya unga. Mbolea zote zimepimwa na zimethibitika kwamba hazina madhara Hazina madini chuma, hazina madini tembo. Kwa hiyo ni mbolea rafiki kwa binadamu kugusa na kutumika shambani kwa mimea. Kwa hiyo tunajisifu kwa kweli, tunamshukuru Mungu sana, lakini pia tunajipongeza hata sisi watengenezaji, hasa mimi pia, kwa sababu hii ni taaluma ambayo ni Mwenyezi Mungu ameamua kunipa. So mimi, so uwezo wangu, lakini Mungu ndio ameamua kutufungulia. Kwa hiyo watumiaji, mbolea zetu ziko salama na zimepimwa na zimethibitika kwamba zina matokeo na hazina athari mbaya kwa matumizi ya binadamu.
Aya, twendeni shambani.
Kesho yangu bora mimi nimeanza nayo leo ndani ya TBC chini ya udhamini wa BBT. Tunaenda kuiandaa kesho yetu tena pamoja. Tunawakaribisha vijana wa Kitanzania tuandae kesho bora kama ambavyo TBC washafungua milango chini ya BBT. Hapa tuna mbolea nyingine ambayo inatusaidia kuiandaa kesho bora. Mbolea ya unga kabisa, mbolea nzuri kabisa ambayo kazi yake kubwa ni kurutubisha udongo. Hizi ikumbukwe, hizi mbolea zote kazi yake kubwa ni kurutubisha udongo. Udongo wetu tumeshauchosha sana, matumizi ya viuatilifu, sumu. Siku hizi watu hawataki kupalilia, anapiga tu sumu, magugu yanakufa. Kumbuka tuna vitu vingi ambavyo ni muhimu katika udongo tunavipoteza, lakini kwa kutumia mbolea hii unaweza tena ukarutubisha udongo wako, shamba lako ambalo lilikuwa limechoka. Matumizi ya mbolea hii maana yake unakuwa na kiganja kimoja unachota unadumkiza kwenye shimo ambalo unataka kupanda ile mbolea yako.
Hivi unazungumzaje kitendo ambacho wanakifanya TBC kupitia kipindi hiki cha Kesho Bora ambacho kinaangazia na kumfanya Mtanzania aijenge kesho yake kuwa bora siku zote?
Ambayo Kwa upande wangu nina furaha. Nadhani hata ukiona tabasamu langu ni kubwa, maanake ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kitokee. Lini na mimi nitafikiwa, lini na mimi nitafanya vitu kama hivi ili niweze kuwa inspire watu wengine. Vijana wengi wa Kitanzania wapo, kuna vijana wana ujuzi kuliko mimi, lakini hawajapata nafasi hii. Kuna ubunifu mwingi. Lengo ni kuwasaidia wakulima, lakini nami niweze kusaidika. Hapa tuna material hii ama tuna kitu hiki ambacho kinaonekana kama kamba, lakini hii sio kamba kama inavyoonekana. Hii baadaye inaweza kubadilisha umbo ikawa ni shamba. Mtazamaji atashangaa, shamba tena? Ndiyo, hili linakuwa ni shamba ambalo linatumika kulimia mazao yanayotambaa, mazao kama matango, mazao kama mabogalishe, pasheni, basi yanatumika. Mtazamaji atataka kuona, je, yanatumika vipi? Sasa tunaweza kuona kwamba hapa pembeni yangu mkono wa kulia tuna kimfano kidogo ambacho kitatuonyesha namna ambavyo tunaweza hiyo nyavu sasa ikafungwa, inaweza kubadilisha umbo kutoka kwenye umbo la kamba na ikawa ndefu. Ikawa ndefu, likawa ni shamba kubwa. Unaweza kuona hapa ni karibu mita 2.5. Kwa hiyo badala mazao yetu yangelimwa kutambaa chini, yanatambaa hapa kwenye hii nyavu. Na ukifungua inaweza kufika mpaka kwenye ule mti, na ndio ulikuwa ni lengo. Nafasi yetu bado inakuwa ni finyu, lakini unaweza kuona namna ambavyo unaweza ukavuta, vuta tena hapo hapo, simama tu hapo hapo, vuta tu ili mradi tulie tuone namna ambavyo hapo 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 namna ambavyo inaweza kukaa. Kwa hiyo basi hili ndo litakuwa ni tuta letu, huu ndo mstari wetu. Kwa hiyo utachimba shimo lako hapa chini. Ukishachimba lile shimo lako utaweka mbolea zetu kama tulivyosema, utaweka mche wako hapa, mfano labda ni tango, basi utakapoota na kukua utapanda hapa.
Utakuwa unashika unakuja huko.
Unapanda. Kama ni pasheni itaishi hapa. Zinadumu zaidi ya miaka 3 juani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rafiki. Mkulima akinunua leo hatanunua kila siku.
Aya, twendeni shambani.
Unaweza kuona hii miche yetu ni mahindi haya. Mbolea hizi kazi yake ni kurutubisha shamba. Sio booster ambazo kwamba unapuliza leo papa papa kesho unapata matokeo fulani. Hizi zinahuisha, zinaleta uhai kwenye shamba ambalo tayari rutuba imeshapungua. Kwa hiyo zitakusaidia hata utakapokuwa na matumizi ya mbolea zingine. Haina maana kwamba unazuiliwa kutumia, hapa nieleweke vizuri. Haina maana kwamba ukitumia hizi mbolea basi huruhusiwi kutumia mbolea nyingine yoyote kutoka mahali popote. Hapana. Hii mbolea haina upinzani wala ukinzani na makundi yoyote ya mbolea. Kazi yake kubwa ni kurutubisha udongo. Kama ambavyo mkulima angeweza kwenda kuchota tani moja Ya samadi ya ng'ombe akaja akamwaga shambani. Sisi tumemrahisishia kukusanya tani zote za mboji, tumeziweka katika kundi moja ambazo zitampa matokeo ya nitrogen na madini yote, phosphorus, potassium, zinki atapata kutoka kwenye mbolea hizi. Lakini angeweza kwenda kujaza kenta ama lori aje amwage hapa shambani, angepata kitu kimoja tu pengine, au vitu
Lakini angepata kifusi kikubwa kweli kweli.
kifurushi kikubwa sana, lakini ambacho madini yake ni machache, mahitaji yake ni machache kwa mmea. Lakini sisi tunamrahisishia kuweza kumsaidia mkulima kuweza kurutubisha udongo kwa nafasi ya moja kwa moja. Hakuna kama kitu kizuri kama kutumia asili. Asili huwa inadumu, asili haifi. Kwa hiyo tunakuomba mtazamaji wetu, mkulima wetu wa Kitanzania, uweze kukaribia popote ulipo Tanzania, utapata huduma, tutakufikia, tutakufundisha na matumizi yake, tutakusikiliza changamoto ulionayo.
Shambani.
Na mtazamaji wa Kesho Bora ndani ya TBC1, tumekuwa hapa katika eneo hili la Kibaha Manispaa katika mkoa huu wa Pwani kwa ushirikiano mzuri kabisa ama kwa udhamini mnono kabisa wa BBT Project 1 chini ya Wizara ya Kilimo, kutazama namna ambavyo tunaweza tukaijenga kesho yako kijana, kuijenga kesho yako mwanamke ipate kuwa bora zaidi kuliko kesho za wale watu wengine. Inawezekana kupitia kilimo, kupitia uvuvi, lakini pia kupitia suala zima la ufugaji. Ndio maana Kesho Bora kupitia TBC1 tumekuja hapa kuzungumza na kijana wa Kitanzania ambaye ametenga muda wake na kuijenga kesho yake ipate kuwa bora na yenye thamani kubwa zaidi. Yote yanawezekana, amua kuanzia sasa kuijenga kesho yako ipate kuwa bora zaidi. Mimi ni Maulid Kambaya ambaye nakushukuru kwa kuungana nasi katika eneo hili ama katika kipindi hiki cha Kesho Bora tukitokea hapa Kibaha Manispaa mkoa huu wa Pwani. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika, kwani kuna mengi mazuri ambayo yanafuata.